Kumbuka, pia mara nyingi watu hao wanakuwa ni wale wa karibu sana. Jinsi ya kufanya mind reprogramming. Ili kuamini kitu tofauti na ambacho unakiamini kwa sasa, ni lazima usikie kitu tofauti na kile ambacho uliwahi kusikia kabla ya hapo. Kanuni ya kuamini na kujiamini inasema, kadiri unavyosikia kitu fulani kuhusu maisha yako, basi imani ya kujiamini kwako juu ya jambo hilo huwa kunaongezeka zaidi. Hivyo, njia nzuri ya kushinda hali ya kutojiamini ambako kumetokana maneno ya watu waliowahi kuyasema katika maisha yako ni kusikia kitu kilicho kinyume chake. Kama walisema huwezi mara nyingi na wewe ukaamini na ukaishi hivyo. Sasa unatakiwa kusikia neno unaweza mara nyingi hadi lishinde lile neno la kwanza. Ndio maana ni muhimu sana uweze kusoma zaidi vitabu vinavyokutia hamasa ya mafanikio, kusikiliza watu wanaokujengea uwezo wa kujiamini na uambatane nao pia.